Tumeona pia wasanii sasa hivi mmeamua kuingia kwenye muziki, watu ambao pia mlikuwa hamsikiki, lakini pia juzi kati tumemuona Ebitoke naye ameingia kwenye muziki. Umekutana na ile nyimbo, I think nyimbo yake kwa mara ya kwanza umesikia, siku ya kwanza umesikia, kitu gani ambacho kilikuja haraka haraka kichwani kwako baada ya kusikia nyimbo ya Ebitoke?
Kitu kilichokuja kichwani haraka haraka, watu wanaomzunguka, I mean, so watu ambao wanaweza wakamshauri kitu kizuri, kwa sababu nyimbo ni mbovu sana, nyimbo ni mbaya kiukweli. Naongea, siongei kwa jealous, ila naongea kwa kumshauri tu, kwa sababu unaweza ukawa unaosha vyombo unasikiliza nyimbo, kwamba ile hata una deki unaimba nyimbo peke yake umekalili ya wake huwezi kuimba. Nalia, oh, sijui analia, sijui anafanyaje, mimi simuelewi. Sijakubali katika kuimba, na mkubali atuchekeshe tu. Tucheke basi, amvue wigi sijui nani, sijui afanyaje, ajiongeze maips, sijui awe mweupe, apake mawanja yake manene yale kama nini, it's okay. Lakini kwenye swala la muziki hapendezei na hajapendeza, na yani ameimba vibaya. Kwa upande wangu jamani, sijui ni wa Tanzania, mkinichamba mfanye mtajua wenyewe, ila nyimbo ni mbaya. Wengine sio wa Uganda. Haki ya Mungu ni mtihani, inabidi tu nikasome nini English course. Mtihani upo. Kwa mtihani tu, kwa vingi hapana.
Okay. Sawa, mimi nataka kusikia ukiwa na matatizo yako yanakusibu ile moyoni kwamba bana naye ana stress, kati ya watu hawa watu kama watatu hivi, Nandy, Hamisa Mobetto, Gigy, nani shoga yako mkubwa ambaye pia unampelekea sana matatizo yako? Maana huwa nasikia ni watu wa karibu ambao before ulikuwa na matatizo yako.
Ambao sina shoga ndugu yangu. Wala sina rafiki. Yeah. Just hi, hi, how are you? How are you? Nimemwacha Isizu hivyo. Kwa hiyo hivyo Nandy tulikuwa close kipindi cha nyuma sana. Kipindi na ndo yani ndo niko nafanya mambo yale ya makeup na ni support, tunaenda huku na huku, lakini kitu ambacho naona mimi kimefanya tuwe close, lakini ndo mtu ambaye tulikuwa yani nashauriana naye sana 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 sana, lakini kitu ambacho kimefanya tuwe close, nafikiri mimi kuingia kwenye biashara seriously na yeye kuwa na mambo yake seriously. Kwa hiyo ule muda tena naye yuko wapi basi twende sipi, ule muda unakuwa haupo, shakuwa mtu mzima saizi. Yeah.
Lakini mko sawa, hamna tatizo.
Hatujawahi kugombana, sijawahi kugombana na Nandy as always.
Hamisa.
Jamani.
Hamisa.
No, we fresh. Hi hi, mambo poa. How are you? Hi, mwache Isizu. Imeisha hiyo.
Gigy.
Hivyo hivyo tu.
Gigy.
Kafanyaje?
Naye alikuwa shoga yako na kwenye birthday yake pia tulikuona ulienda.
Tueleweshane Kiswahili. Unashindwa kutofautisha kati ya shoga na hai hivyo. Yeah.
Lakini pia nakumbuka last time Gigy alikuwa analalamika kuna baadhi ya mastaa ambao hawakwenda kwenye birthday yake, lakini wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu ambao walionekana. Nilikuona pale, ulikuwepo wewe. Star pekee ambayo nilikuona by the way ulikuwepo. I think ushoga wenu uko close sana.
Yani ushoga ambao mimi na Gigy unachekesha sana.
Unamaanisha nini?
Siuelewi. Unachekesha sana. Yani unaweza tu, yani unachekesha kiukweli. Sometimes unatia hasira, sometimes unachekesha. So mimi unajua nimekuwa. So muda wa kwanza kugombana mabifu na mtu sina. Hiyo. So hi hi. Imeisha hiyo.
Kuna tatizo?
Sasa matatizo kawaida yani, si ndio ushoga, unaambiwa ushoga mjini kazi, ushoga kazi. So sitaki kuongelea sana na kumuongelea mtu yoyote kwa sababu interview inanihusu mimi.
Ngoma lini vile?
Soon as possible. It's my birthday month. You know.
Tarehe ngapi?
Birthday yangu tarehe 22, inaitwa 2020? No, 22 22. 22 mkato September. Wala nimekosea?
2020.
22 ama nangu 22 mkato 9.
Tumeona pia wasanii sasa hivi mmeamua kuingia kwenye muziki, watu ambao pia mlikuwa hamsikiki, lakini pia juzi kati tumemuona Ebitoke naye ameingia kwenye muziki. Umekutana na ile nyimbo, I think. Najua umekuwa kwenye career yako kwa muda mrefu sana na vitu vingi sana umevipitia pitia vingi sana, na story ambazo nazifuatilia kwenye interview zako, na niwahi kusikia pia na official bana, uliwahi kuacha shule.
Si ndivyo eh?
Yeah, of course.
Kitu gani kilikupelekea ukaacha shule?
Nieleweshe watu kitu kimoja, maana wengine wanaweza kuwa wameelewa kwamba tu labda ni mtu utukutu hutaki kwenda shule hivyo. Okay, mimi babangu alifariki kwa ajali ya ghafla. So sikuweza kuwa sawa na nilikuwa niko shule kipindi hicho. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa, yani siko sawa kwenda shule karibia mwaka mzima. Before kwanza hapo, mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda toka niko mdogo, hadi babangu alikuwa kanizoesha. Nilikuwa napenda mambo ya kuonekana yani kwenye TV like hivyo. Nikimwona labda Masogange, baba mimi ndo yule, ananiambia yeye ndo wewe, labda anakuwekea mziki unacheza, hivi na hivi, so hivyo. Au labda anaigiza filamu kukiwa kuna movie, au labda hata kukiwa kuna ile michezo ya mieleka, bana mimi Undertaker, mimi fulani, mimi fulani hivyo. So kilichotokea baada ya mimi kuwa muda mrefu bila kwenda shule, so kwamba labda ada ilikuwa hapa amna, no, ni tu sikuwa sawa. Nilikuwa naweza nikaenda shule nikauliza eti watu wanasema babangu mikafa, it's real. Wananiambia, yani wanashindwa sasa kuniambia hamna bana, wanakutania. Kwa hiyo anarudi, anarudi. Kwa hiyo watu ile ikawa imeni affect, sijui effect, I don't know hivyo. Kwa hiyo basi, kwa mwaka uliofuata sasa nikawa naendelea kukua. Naendelea kukua. Kukawa na mambo ya kutaka kushuti kwamba sijui kuna mambo ya umisi, nikawa napenda hivyo vitu. Kwa hiyo nikawa mama akaniambia, sasa mambo ya umisi utaweza? Naambia mama kuna sehemu anafanya, haya nenda, nanunulia labda heels, naenda kirudi labda ya hivyo, ananiambia utaweza viatu virefu hivyo. So imekuwa hivyo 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 hivyo, imeenda mpaka mimi kwenda kushoot video ya darasa nikiwa niko shule bado, nikiwa bado niko sekondari. Kwa hiyo imekuja kufika mwaka mwingine 2017, tayari jina lishakuwa Instagram na fan page kama wote walimu, yani nikifika tu darasani mimi nisikai. Dada zako wa form 6 wataka kuona, dada zako wa form 1 wataka kuona, wadogo zako sio wa form 2 wanataka kuona. Kwa hiyo yani ikawa ile inanishinda mimi kuendelea na shule. Mwalimu unaenda shule, mwalimu anakuuliza, hivi wewe umemjuaje darasa? Sijui hivi na hivi Roma, sijui. Kwa hiyo unakuta yani vile vitu vinanishinda. Alafu mimi tayari unakuta labda kuna interviews FNL, unakuta labda tayari hapo natafuta na kina Billnass video kubwa nisha shoot, natafuta na wasanii wengi. Kwa ule ubize wa ustaa wa umaarufu ukawa umeniangukia sana. Na unakuta labda ma event manini manini kushoot, unakuta video za nje unaitwa labda hapo unakuja kushutia huku Bongo, so na inakupa hela nzuri. So nikakaa na mama yangu akaniambia, unajua inabidi uchague kitu kimoja. Japokuwa elimu ni ufunguo wa maisha, but wewe kitu ulichokuwa unakipenda kimetiki kwa asilimia kadhaa uchache, watu wanakufahamu, umeshakuwa maarufu, kwa kitu ulichokuwa ukifanya si kina kitu ambacho unaona kiko sahihi. Kwa hiyo ina maana hata mimi shule nilikuwa naweza kwa miezi 3 au 6 naenda labda mara 2, so inakuwa haina maana, unakuwa hauko darasani, uko na shoot, so na ile full age. Kwa hiyo tuka decide kuendelea kwenye maisha ya huku. So na so far namshukuru mama yangu, alikuwa ananisupport, nikaondoka nyumbani. Kwa hiyo sikuweza kuendelea tena na shule, japokuwa mama yangu wa majirani marafiki zake walikuwa wanamsema, oh, unamwachaje mtoto anaacha shule anaenda kwenye mambo ya kishenzi. Nikamwambia mimi najua mwanangu nini anachopenda na yeye mwenyewe anajielewa. Cha muhimu tu ukimwona mtoto wa mwenzako yuko hivi usimsemee mabaya, ni cha muhimu kumwombea Mungu aweze kufika mbali. So namshukuru Mungu, nimekuja nikaendelea na mishe za kushoot na kipaji kingine cha makeup. Kwa hiyo imeenda imeenda mpaka hapa na ofisi yangu, mamangu yuko proud na mimi anytime, muda wote. Anaweza kanipigia simu, nataka hiki au nataka kuja, nataka nini. So na yeye mwenyewe sasa hivi anaona. So hiyo ndo kitu ambacho kilinifanya mimi nisiweze kuendelea na shule. Lakini hata kama saizi ningekuwa niko shule, basi ningekuwa niko chuo, si mwaka wa 3 labda wa pili, sijui wangapi. So hata kwa hii nafasi ambayo niko nao mimi hapa na wale ambao nimesoma nao shule, wengi wao hata wakinitafuta da, yani kumbe wewe ulikuwa kitu ulichokuwa unafikia, sisi tulikuwa tunakuona kama labda utapoteza muda. Da, kweli Mungu ni mwema mwanangu. Maisha sio elimu, sio fungua maisha, ni jinsi tu ya wewe utakavyoichuni akili yako. So namshukuru sana Mungu na juhudi zangu za kupambana. Haikuwa rahisi mimi kuwa hapa kumiliki labda ambacho ninacho office na kuwa yani niko timamu. Namshukuru sana Mungu, watu wamenisupport sana, mama yangu. So hivyo
So haujutii kabisa kuwepo hapa, si ndio?
sijutii kabisa kwa sababu naingiza hela my dear. Alafu mimi shule ni
Maisha nini?
Yaani shule mimi si, tofauti na ukisikia story pia mimi as mimi sipendi kukaa sehemu, yani darasani sipendi kuandika. Yani hata mi message ukinitumia message inatoka juu mpaka chini, siwezi kusoma. Yani kusoma najua, ila yani ni mtu ambaye mimi sipendi shule, yani sipendi elimu, sipendi kusoma. Yani sipendi ya. Kwa unakuta naangalia, lakini labda kama kugombana, labda tunagombana mimi na wewe hapa, labda una ile kindakindaki tunagombana tunatukana nini, nitakujibu. Ila lakini ile ya kusoma sijui bana nilikuwa hapa.